Oya hey, usikia hapo hii sauti mtu fulani hivi wa vibe. Oya Tozzy 360 Sili 60. Oya niko Chalinze KA Chadi. Oya mtaa fulani hivi umepoa. Oya niko Gwata. Oya katika pita pita yangu vile vile nakwambia oya tunatafuta vipaji singeli. Oya sio poa wenzetu kwamba yeye nani anafanya mishemishe gani, ukiacha masuala sana. Oya twenzetu. Oya mzee baba ni aje?
Kama kawa vipi hapo mkuu?
SF oya fula mzee baba. Oya baida oya. Oya kabla sijaenda mbali, yani tutaka watazamaji wajue kwamba jina lako ni nani, na ukiachana na masuala ya muziki unafanya shughuli gani?
Mi kwa majina yangu naitwa Utumbo wa Chuma Uzi. Hilo ndio jina la sanaa, lakini jina langu walionipa wazazi siwezi kulitaja, si unajua. Ila jina la sanaa ndio hilo, Utumbo wa Chuma Uzi. Ukiita hivyo umemaliza, hata mtoto mdogo anaelewa.
Na mara ukiachana na masuala ya sanaa unafanya mishemishe gani?
Nikiachana na masuala ya sanaa,
Ndio.
Nikiachana na masuala ya sanaa, biashara yangu nyingine ninayofanya ni ya bodaboda.
Ndio.
Bodaboda ndio inanilisha. Kwa hiyo nikiachana kwenye mziki huku, bodaboda ndio biashara yangu ninayofanya. Upande wa wasanii walionishawishi, kuna msanii mmoja anaitwa Chidi Pengo.
Okay. Chidi?
Chidi Pengo. Huyo ni msanii alionishawishi mpaka nimeingia kule. Kwanza nilikuwa shabiki yake. Kila anapoenda yeye mimi nipo. Kila anapoenda yeye mimi nipo. Hiyo ndo kaniteka akili zangu mpaka leo hii mimi mwenyewe kwenye mziki huu wa singeli, mafanikio niliyopata ni bodaboda.
Yaani bodaboda kivipi yani?
Nimepata yani katika kuhangaika kwangu bodaboda, yani nimefanikiwa kupata bodaboda yani. Bodaboda si unajua. Haye Uzi yeah, yeah. Simu nimeazima nikaona nkujulie hali yako we mama, simu nimeazima nikaona nkujulie hali yako, mimi mwanao kiafya ni mzima, ila mama hofu yangu mepo kwako, mpaka nasahau kwanza kusalimia, heshima yako kwanza shikamoo. Ila mama da nimefika, lakini nimesikia mbele, ila mama mie sina pa kulala, bado nalala stendi. Awe mama kikubwa dua zako anijalie Mwenyezi. Uwe mama huku kibarua mpaka uwe na cheti. Nipe oya, ona mama mimi nateseka ikinyesha mvua usiku baridi kali mwana unaumia, yani yatapita mambo ya dunia, au nikate sima na ushaanza kulia mama. Oh, oh, usilie mama.
Oya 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 oya. Kama tulivyomsikia oya Utumbo wa Chuma oya anasababisha.
Yeah. Yeah.
Oya mzee baba. Hivi kabla tujaenda mbali katika swala zima la mitandao ya kijamii, yani kwamba mtu akitaka kukutafuta aandike nani?
Mtu akitaka kunitafuta upande wa YouTube aandike Utumbo wa Chuma, upande wa TikTok pia aandike Utumbo wa Chuma, Instagram hivyo hivyo. Yeah, atanipata pia, kazi atazipata, madude yote atayapata.
Hivi sawa. Hivi katika swala lako lote la muziki, yani unajisimamia mwenyewe au kuna mtu yupo kwamba meneja anakusimamia?
Mimi nina bosi ananisimamia, meneja yupo.
Ndio.
Yeah.
Na maana kuniambia hata akitokea mtu kwamba anakutaka wewe, hapana, yani kwamba milango ishafungwa.
Kama akitokea mtu akinihitaji akutane na uongozi wangu, basi kila kitu kinaenda sawa.
Ndio.
Akikutana na uongozi wangu kila watabageni wanavyojua wao, basi ananichukua mimi, tunafanya kazi. Lakini hivi hivi
Na kwa ni vigumu.
mbaya, inakuwa mbaya.
Oya, ningependa kwamba mashabiki zako watajie namba zako, yani urudie ndani ya mara mbili mara tatu, kwa sababu inaweza kawa kuna mtu anakuhitaji, sasa atakupataje?
Ndio. Kwa namba za simu 0697 14 99 27.
0694 9927.
Oya sina budi kama mlivyomsikia Utumbo wa Chuma.
Yeah.
Oya Utumbo wa Chuma kasababisha na anahitaji sapoti kubwa sana kutoka kwenu. Oya mzee baba, unyama ni mwingi hiyo.
Yeah. Haina shida,
Umetisha. Oya imeisha hiyo.